Tunafahamu timu ya taifa tayari imesafiri kuelekea kule Azerbaijan kwa ajili ya mchezo ya FIFA. Baadhi ya wadau wa soka wamekuwa wakiuliza kwa nini baadhi ya nyota Young Africans na Simba wameitwa, wana mchezo, wanarejea tarehe 27 lakini wana mechi tarehe 29 na 30. Kwenu kama TFF hili mnalizungumziaje? Watu wamekuwa wakidoubt kuhusiana na robo finali za Simba na Young Africans.
Yaani kweli kwamba timu ya taifa Taifa Stars imeondoka kuelekea Azerbaijan kwa ajili ya michezo miwili ya FIFA Series 2024 na nyota mbalimbali wameweza kujumuishwa wanaocheza ndani na wanaocheza nje kwa kuzingatia namna ambavyo walimu wameona nani ambaye wanamjumuisha kwenye kikosi. Na mambo mengine yote katika ni namna gani logistic hizo kama ambavyo umeuliza kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao watashiriki katika michezo ya robo fainali ya CAFCL kwa maana ya wachezaji wa Simba na wachezaji wa Young Africans. Hayo yote yamezingatiwa na baada ya kufanya mazungumzo, kujadili na kuona namna gani ambavyo kote tunaweza tukaenda sawa. Kuna wachezaji ambao baada ya mchezo wa kwanza wenyewe watarudi kujiunga na klabu zao za Simba na Young Africans kwa maana kwamba mechi ya kwanza ni tarehe 22. Kwa hiyo baada ya tarehe 22 kuna wachezaji ambao watarudi kuweza kujiunga na timu zao hizo za Simba na Yanga kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye hiyo robo fainali ya CAF Champions League.
Pengine pia watu hawafahamu zaidi kuhusiana na FIFA Series, umuhimu wake, japo sisi tunatamani Tanzania ipande viwango kwenye viwango vya FIFA. Waweke wazi baadhi ya wadau wa
Ya kwanza kitu ambacho wamekitazama FIFA ni namna ambavyo inaweza kuwasaidia wanachama wake kupitia hiyo FIFA Series, kwa sababu unaona kwamba kuna baadhi ya mataifa pengine inaweza kuwa ngumu wengine kucheza na taifa hili. Kwa hiyo kupitia kwenye FIFA Series manake unaweza kupata hayo mataifa mbalimbali kuweza kucheza mechi hizo. Kwa mfano Tanzania inapokwenda kucheza kwenye FIFA Series hiyo ya 2024 tutacheza na Bulgaria, lakini pia tutacheza na Mongolia. Manake ni kwamba tunapata nafasi ya kuweza kucheza na mataifa hayo ambayo yanatoka kwenye mabara tofauti, kwa maana kwamba ukiangalia FIFA Series inachezwa kwenye maeneo tofauti na zimejumuishwa nchi tofauti, kwa maana kwamba kuna timu ambazo zinatoka UEFA, kuna timu zinatoka CAF, kuna timu zinatoka CONCACAF, kuna timu zinatoka Asia. Kwa hiyo unaona mchanganyiko huo jinsi ulivyo, unapata nafasi ya kucheza na timu za kutoka Asia, unapata nafasi ya kucheza na timu za kutoka Ulaya. Kwa hiyo inawezekana kwenye FIFA Series 2024 ukapata nafasi ya kucheza pengine na timu za kutoka Asia tu, au ukapata nafasi ya kucheza na timu za kutoka Ulaya tu, lakini inawezekana pia ukapata nafasi ya kucheza na timu ya kutoka Ulaya na timu ya kutoka Asia. Maanake inakupa kitu cha ziada zaidi katika eneo hilo. Kwa hiyo FIFA walikuja na hilo na ndio maana unaona 2024 baadhi ya mataifa tayari yameanza katika mpango huo ambao ndio umeanza katika mwaka huu wa 2024, kwa sababu inapofika FIFA dates wakati mwingine inawezekana ikawa ngumu kulipata taifa fulani, lakini kupitia FIFA manake unaweza ukapata mechi kama hizo ambazo zinasaidia pia kuweza kuongeza mwanga zaidi, exposure kwa wachezaji, lakini pia kwa timu kama timu kwa aina ya mechi ambazo unakwenda kuzicheza. Lakini pia kwa upande mwingine hata kiuchumi, manake pia kuna kitu ambacho unakwenda kukipata kupitia katika hiyo FIFA Series. Kwa hiyo faida ni nyingi ya hiyo FIFA Series 2024 ambayo FIFA waliitazama na ambayo kwetu sisi tuliona kwamba ni fursa nzuri kuweza kushiriki katika hiyo FIFA Series.
Imekuwa ni kama bahati Tanzania inatajwa sana kwenye mechi hizi za kimataifa. Msimu ulioisha Young Africans akifika fainali ya shirikisho, Tanzania ikawa inatajwa na soka la Tanzania. Safari hii robo fainali timu mbili, Simba na Young Africans. Kama shirikisho la soka Tanzania, hii kwenu ni taswira gani na iletea pia kwenye soka letu?
Ni jambo kubwa kuona kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania inapata nafasi ya timu mbili kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Maanake ni kwamba inaleta taswira gani? Inaleta taswira kwamba mpira wetu unapiga hatua. Huko nyuma kwanza ilikuwa sio rahisi kufika angalau kwenye hatua hizo. Ikumbuke kwamba hata hatua ya makundi ilikuwa ni ngumu timu zetu kuweza kufika, lakini kwa kadri miaka inavyozidi kwenda, hatua ya makundi sasa kila Mtanzania anaona kwamba ni hatua ya kawaida.
Kwa sababu timu zetu zimepata nafasi ya kuwa zinatumbukia huko kwenye hatua hiyo ya makundi. Sasa kwenye robo fainali, manake ni kwamba kwa kadri ambavyo timu zetu zinafanya, manake sasa pia tunaanza kuona kama robo fainali ni kitu cha kawaida kwa timu za Tanzania kuweza kufika. Lakini kwa mara ya kwanza timu za Tanzania, timu mbili zimekwenda kwenye hatua ya robo fainali. Kwanza inakuongezea pia nafasi ya kuelekea kwenye nusu fainali na pengine kuelekea kwenye fainali. Lakini pia maana yake ni kwamba timu zetu ni shindani, ndio maana unaona kwamba kwenye hatua ya makundi wamefanya vizuri na kuelekea katika hatua hiyo ya robo fainali. Kwetu TFF sisi tunasema kwamba hili ni jambo kubwa, ni fahari kubwa, tunajivunia hilo kwa sababu hauwezi kuitaja robo fainali bila kulitaja shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya timu zake ambazo zimeingia. Leo hii kila mmoja anazungumzia Tanzania kwa sababu ndio taifa pekee ambalo limepeleka timu mbili katika CAF Champions League katika mwaka huu. Maanake ni kwamba unapozungumzia mpira wa miguu Tanzania huwezi kuiacha TFF. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine mdau namba moja serikali, naye pia vile vile ni lazima apate pongezi zake anazostahili kwa namna ambavyo kusema kweli tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja na timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikishiriki hata ambazo hazikufanikiwa kuweza kusogea pengine kwenye hatua hiyo, lakini wote tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha kwamba timu za Tanzania zinafanya vizuri. Tunaamini kwamba kwenye hatua ya robo fainali timu hizi zitafanya maandalizi mazuri na kuweza kufanya vizuri kwenye hatua hiyo ya robo fainali na hatimaye basi zikate tiketi ya kucheza kwenye hatua ya nusu fainali zote kwa wakati mmoja. Iwe ni historia nyingine, lakini iwe pia tunaendeleza fahari kwa Tanzania. Na kama ambavyo unafahamu kwamba tunakwenda kuadhimisha miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwake hili ni moja kati ya mambo makubwa kuona kwamba katika utawala wake timu mbili zimefanikiwa kwenda kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Itakuwa ni jambo kubwa zaidi timu hizo pia fanikiwa kwenda kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Itakuwa ni jambo kubwa zaidi timu hizo pia zikifanya vizuri zikakata tiketi ya kuweza kucheza kwenye hatua ya nusu fainali na pengine mmoja kati yao basi aende kuchukua ubingwa huo wa CAF Champions League.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Ayoma Media, bila shaka umesikia na kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwa wingi mtandaoni kuhusiana na Al Hilal kuja kushiriki kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia ombi hilo kupokelewa na TFF, vitu gani vimezingatiwa, lakini pia akagusia kuhusiana na FIFA Series na tayari timu yetu imeshasafiri kuelekea kule Azerbaijan kwa ajili ya michezo hiyo miwili na baadhi ya nyota kurejea mara baada ya mchezo wa kwanza, lakini pia akagusia robo fainali za Simba na Yanga. Naitwa Zaina Muhammad Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera.